Yaani jembe langu nakukubali. Yeah. Nakukubali sana mwanangu.
Sawa faza.
Unaona bwana?
Bwana.
Sema dada yako naye huyu naye huyu. Nimempigia simu muda mrefu. Kuna kikao. Anajua kama kuna kikao leo tena muhimu. Anafahamu hilo.
Na mimi baada ya kuniambia nilimwambia ile swala kwamba mzee kanipigia simu nahitajika nyumbani. Hadi muda huu tumekaa hapa namsikilizia na mtu simuoni.
Si ana tabia gani huyu dada yako huyu? Nimeshamchoka huyu. Nishamchoka kabisa.
Anisikilize, usimchoke, huu kama mwanao, kwa yani wewe itabidi umvumilie.
Ah.
Tumeelewa mzee wangu?
Ameshakuwa sasa hivi.
Ya ni kweli. Tumvumilie vumilie, si unajua ndo mdogo tena.
Yaani anafanya vile anapotaka yeye. Yeah.
Ah, sau mtihani mzee.
Lakini watoto wa kike ndivyo walivyo. Wana kitu kama dharau fulani. Hawathamini kwamba baba akasema hivi, basi afanye haraka haraka iwezekanavyo. Yuko nyuma kweli mtoto wa kike. Ndio maana wakasema kwamba walimu vyao ni vipofu. Walimu zao vipofu. Ila jembe umetulia.
Sana nimetulia mzee wangu.
Baba nimekupigia simu faster tu.
Hamna kawaida tu, unajua mimi ndo mwanaume. Lazima nitikie wito kwa haraka sana mzee wangu.
Anyway.
Ya, sema yule nafikiri yule mapepe mapepe sana afa hajatulia tulia, yani simuelewi. Yani haiwezekani kitu cha maana alafu hadi muda huu hajafika. Ni uzembe.
Yaani kama angelikuwa iko mbali angeniambia kwamba bwana baba mimi niko mbali ama leo sitafika nijue.
Ah, se mtihani.
Yaani D. Ndio maana tukampa jina diploma. Sasa diploma mwenyewe mbona diploma ana? Yeah.
Hamna jina tu hilo bwana. Ah, mdogo wangu mapepe sana.
Nikanaga nawe.
Sasa mzee sijui na tukaanza au hadi tumsubirie yeye sasa.
Anyway, vyovyote vile
Sasa nakusikiliza maana wewe ndio umenipigia simu kuhusu mazingira ya kikao. Sasa nimefika hapa kwa vile mwanamke kachelewa, basi sawa tuanze.
ni kweli. Unajua baba, hii dunia na dunia, sisi binadamu tunazaliwa tukiwa, tunaanzia tukiwa tumboni, afu baadaye tunazaliwa, afu baadaye tunaanza kukaa chini, baadaye tunaanza kuongea.
Sawa.
Unaona bwana, na dada yako ameshakuwa mkubwa tayari. Unaona bwana, haina haja mimi anibanebane hapa nyumbani, hata nikiwa na mama yako labda nashindwa kutia hata neno. Yule kashakuwa mtu mzima sasa hivi yule.
Sasa mzee hapo sijakuelewa ni unamaanisha nini yani?
Namaanisha kwamba kama ni vipi, ningetafuta hata mume aolewe. Na wewe ndio jembe langu na kuaminia.
Yaani kweli basi da swala hilo sasa ingewezekana sijui afike maana da mtihani.
Kwa nilizungumza na mwenyewe akiwepo.
Yaani hiyo itabidi tuongee mwenyewe akiwepo.
Okay.
Maana pia itakuwa changamoto mimi tena unanihadisia tena afu yeye pia naye aje tumhadisie. Yaani bora tukiwa pamoja hivi tukumuelezea ili apate kuelewa.
Ni kweli.
Ah, unajua faza mdogo wangu mimi bwana hata simuelewi. Unajua nimemchoka kila siku namtetea yeye, kila siku namtetea yeye.
Baba huyo. Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, jambo.
Jambo zako.
Yeah. Nzuri tu mwanangu.
Oya nipe weti.
Wasalimia vizuri, salamu gani hiyo rafiki yangu?
Mambo.
Poa vipi? Kwa sasa hivi ushakuwa mkubwa, si ndio?
Sasa ngoja ngoja. Punguza hasira jembe langu, sawa?
Sawa faza.
Punguza hasira, sawa?
Sawa sawa.
D.
Be baba.
Unajua kama leo kuna kikao, sasa vipi kimya mpaka saizi ndo unafika? Ndo ahadi tulioahidiana ama?
Hapana basi unajua tena ni kwa rafiki yangu alikuwa na sherehe.
Ulikuwa na sherehe. Sasa ni hivi, naomba unisikize vizuri ikiwa mimi kama ni baba yako, sawa? Ni hivi. Mwanangu sasa hivi umeshakuwa mtu mzima. Yaani umeshakuwa sasa. Kaka yako alioa akiwa na umri wa miaka 18 huyu.
Sawa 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 sawa.
Wewe sasa hivi una umri wa miaka 20. Ina maana tayari umeshakuwa. Sasa hivi ninachokuomba mwanangu, tafuta mchumba wa maana mwenye hela zake, uolewe. Ye, mimi naona shida ndani humu, unapita pita naona aibu.
Yaani kweli.
Unapita pita maana kikanga kimoja, na umeumbika, umezaliwa kama vile mama yako mzazi, umeumbika mwanangu, na mimi tena nina moyo. Ye, unapita mwanangu na kikanga kimoja mpaka moyo unanidundia nje ya tisheti.
Kwa hiyo baba humu ndani mmenichoka. Kwa hiyo na mwanao hapa mmenikalia kikao kabisa. Mmenichoka humu ndani. Kwa hiyo nataka mimi yani kama vile mnanisusa sasa niondoke.
Sio kama vile
Maana mmeshindwa kusema tu niondoke, mnaniambia mimi humu ndani nishakuwa mkubwa, haya mnataka nifanye nini sasa?
uolewe. Tafuta mchumba kuoe. Huwezi umri ukakaa ndani ya nyumba muda wote kwa babako tu. Mtoto wa kiume akishakuwa mkubwa anaenda anaoa, anakuwa na mjengo wake. Kele.
Nisikilize vizuri mwewe baba wageke. Ye, ila bebe nango.
Baba, kwani ulipangiwa muda wa kuoa? Sivyo fika tu umri wako wewe mwenyewe uliamua uoe.
Miaka ya nyuma, sio miaka hii. Miaka hii unaoa ukiwa ukishaanza kujitegemea unaoa.
Ah, mimi najitegemea baba, mimi na kazi gani?
Wewe si mtoto wa kike wewe.
Si mimi nipo nyumbani hapa.
Si mtoto wa kike wewe.
Kwa hiyo kama mtoto wa kike.
Mtoto wa kike si kama alimasi tu wakati wote tu anaolewa. Sasa olewa na wewe unafanya nini humu bwana, unaninyima raha duniani na wewe? Ye, ila bebe nango. Unisikize vizuri mimi ninachozungumza bwana, olewa. Sitaki kukuona ndani ya nyumba, nishachoka bwana.
Kwa hiyo kwa baba umekaa huko kwenye kamati zenu huko, umechangia watoto wengi, umechangia vikao vingi. Kwa hiyo nataka mimi tena uniambie tu nyumbani niondoke niolewe. Imagine tunawe kuchangia changia ile michango ndo unaitaka wewe, si ndio?
Olewa na mimi nitafune matunda yako. Ye. Unakaa hapa muda wote, nitakula lini matunda yako? Nitakula lini? Ha, nitakula lini?
Lakini baba hivi mnanionea kabisa. Kwani usialioa kwa tamaa zake mwenyewe?
Faza nisikilize, ushaongea sana na ushaongea vya kutosha mzee wangu. Huyu mdogo wangu ashakuelewa, sema tu ni mbishi.
Ehe.
Hivyo cha kwanza, kwa sababu gani umenipigia simu, mimi nimeitikia wito nimekuja.
Ehe. Yes.
Lakini huyu umempigia simu hadi muda huu kachelewa chelewa ndo anafika sasa hivi. Alafu dakika
Si nimesema hapa nilikuwa kuna sherehe au unataka urudishe naye mada nyuma?
kwa sherehe na kikao kipi bora?
Ehe.
Kwa hiyo mimi zile foleni kwamba mimi niambie foleni, haya nendeni foleni, nataka niwe nyumbani. Basi nunulieni ndege. Haraka mkiniita nawahi kufika.
Unaona alivyokuwa jeuri?
Ilikuwa hapana baba, sio jeuri. Nipo kwenye sherehe, nimepanda gari nimewahi foleni.
Unaona? Unaona?
Nisikilize, mimi Faza kanipigia simu nikiwa katika kazi zangu.
Eh.
Nimeacha kazi nimekuja hapa katika hichi kikao. Lakini wewe katika sherehe yako unapigiwa simu, unajibu tu shomo mbele ya Faza, si ndio?
Afu mzee, hichi kikao ni kwa cha kwangu mimi. Huu nini huu sana usika nini hapa kwenye kikao changu?
Ana usika kaka yako lazima aelewe masuala haya, masuala ya familia.
Mbona mimi alivyotaka kukuoa mimi sikumjadili, mbona mkumweka kikao?
Si ulikuwa mdogo?
Ah, vitu vingine baba kudhalilishana hivi.
Ulikuwa na stahili? Sikiliza wewe, usibishane na baba yako. Yaani usibishane kabisa na baba. Ni kitu kimoja kibaya sana.
Yaani kweli.
Baba mimi sijakubishia.
Bora na nisikilize. Bora ubishane na kaka yako kuliko ubishane na mimi baba yako. Ye. Ila D. D. Ngoja muda ufike utafurahi na roho yako. Ye.
Sasa mimi nimefanya nini tena jamani?
Sikiliza wakubwa wanavyoongea mdogo wangu.
Wewe naye naongea na baba, siongei na wewe. Toka umeoa basi ndo unajikuta. Ah. Mimi mnaniuzi bwana. Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Nataka mkulima.
Mkulima, mimi ndo na mkulima.
Nataka mkulima ni nani mkwe.
Sema mkwe, sio kusema mkulima. Mimi najua nataka niwe na shamba boy.
Ye. Shamba boy hiyo vipi? Ye. Utafute. So unakaa kaa unakula ugali wa baba unajaza choo tu unajaza, unanitia majaribuni baba yako, unanitia majaribuni tu. Ye. Ila bebe nangu na mimi nina moyo.
Mama asingekufa hata yote asingetokea.
Yangetokea.
Unadhani mama angekubali mimi niolewe bado mdogo?
Mbona ulopoka mdogo wangu?
Mimi bado mdogo, mnaniforce force tu niende nikaolewe. Nyewe mnadhani ni vizuri?
Una udogo gani? Ye, wewe una udogo gani hapo ulipo? Ye. Unataka kuniambia tujawahi. Unataka kuniambia una udogo gani hapo?
Mbona uagi sasa?
Niacheni.
Nione kwanza.
Faza mimi nakwambia mdogo wangu mjeuri, mjeuri.
Yaani yule. Yaani ingelikuwa sikukuu ya Krismasi tushamchinja hivi, tushamtafuna hivi kwa raha zetu.
Kwa Faza kikao kimeisha naona.
Mwanangu huyu lazima aolewe, sawa? Na wewe hata ukipata mchumba huko kidogo, shemeji yako mwenye uwezo mletee, sawa eh?
Sasa vijana wapo kule mtaani nafikiri. Asema tumwachie mwenyewe, tumwachie mwenyewe tuhangaike.
So vijana kuvigunga njia, mtu ana hela yake. Ye, bebe nangu, mimi nataka maisha hapa. Sio azoezoe tu.
Yaani kweli.
Mimi nataka maisha. Sawa mwanangu, nenda na shughuli zako.
Sasa Faza itabidi nikuache bwana. Nataka niwaemishe zangu.
Sasa baba, kabla hujaondoka samani.
Faza. Sasa kikao tushamaliza mzee wangu.
Una 3,000 hapo nani? Nipate nani baadaye 3,000.
Na mzee si nimekutumia hela 50,000 juzi mzee wangu.
Wewe maisha ni haya, maisha ni haya hela nafikiri nakaa. Ye, ukichangia shilingi 10,000 tu dakika 5 nyingi ishakatika. Baba 50,000 sio hela bana. Hela kuitaja tu nyingi 50,000 baba, lakini ukianza kutumia hamna kitu baba.
Mzee nisikize bwana, mimi sina hela. Ile 50,000 nimekutumia ndio nimefanya kazi juzi tu na nimekutumia hiyo hiyo mzee wangu. Mimi sina hela.
Ah, baba unanimwaga baba, unanichanjia baharini, unanichinjia baharini babangu.
Kweli mzee wa kawaida. Hamna wa mzee wangu.
Yeah.
Ndio hivyo bwana, unajua.
Ila nakuaminia.
Nakubali. Sawa.
Sawa jembe.
Sasa nafikiri wiki ijayo naweza nikaangalia hapo mazingira fulani ili niweze kuja baba.
Sawa, najua ungekuwa na hela ungenipa mwanangu.
Yaani kweli.
Uninyimagi wewe.
Siku Kunyimagi mzee wangu kweli.
Yeah, ila kwa kweli.
Ehe. Sawa si mzee.
Haya mwanangu, haya jembe langu.
Baki salama eh. Ah, sawa.
Sio yule mweu yule shida tupu duniani.
Achana naye bwana, mambo mengi. Unajua wanawake tena faza.
Ni kweli.
Sawa, baki salama mzee wangu eh.
Sawa sawa Gefu.
Hapo habari.
Ichechene yangu. Yeah. Ndio maana yake kuzaa dume bwana la duniani. Linakutembelea, linakurushia mihela 50,000 kwa raha zangu. Hasa yule kiko wapi? Kutwa kikili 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 kikili. Kukikisa mzigo tu kama mama mzazi. Yeah. What is this? Aolewe tu. Na mimi nipate la duniani. What is this? Lazima nijifunze nyimbo zangu za kizamani. No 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 no. Kigalawa kigalawa.
Baba D huyo.
Yeah. Najiliwaza.
Karibu.
Yeah. Umekuja na mwenzio.
Baba, tuna ugeni hapa.
Shikamoo baba.
Mariaba. Yeah. Mwanangu.
Bwana, huyu ndio babangu.
Okay.
Hapa mmepanga?
Yeah, we.
Ah, hapa nyumbani kwetu.
Nyumba yangu nimejenga kwa hela yangu. Nipange.
Basi ni jambo zuri kutokana na wazee wengi sana wanajisahau, wanakula bata wanasahau kutengeneza majengo.
We. Sasa di wasija kakaa sana hapa akaparalaizi.
Be?
Hebu kaleta ule mkeka kwanza pale kwenye kizingiti pale.
Baba, unajua mambo mengi hadi na mimi nikasema kama hapa ndo tumeshakaa kwenye kiti.
Kalete mkeka maana viti viko ndani. Kuna kalete mkeka mwana wani. Baba karibu.
Nashukuru sana baba, nashukuru. Nishakaribia bwana.
Vipi babangu? Mbona umekuwa mweusi kama mafuta bunduki? Jua kali.
Amna vitu vya kawaida bwana.
Tandika. Maana jua mwaka huu kuna jua la ajabu.
Jua linawaka sana, watu tunatenda dhambi sana.
Yeah. No, kumbe unalijua hilo eh?
Najua sana kuna dhambi nyingi zinafanyika kwa kweli.
Baba kuna dhambi baba. Tena ndio maana nataka mwanangu aolewe, maana dhambi zimejaa. Yeah.
Siwezi nikapata kiti kidogo mgeni kukaa kwenye mkeka, vinakuwa haipendezi.
Yeah.
Hamna hata stuli au kiti chochote.
Ah, stuli si kwetu, si Waislamu. Kipo cha baba tu.
Wewe kaa tu. Wewe vua tu something kwa basa yako ukae tu hapo usijali baba. Haki ya Mungu watu tunakuwa weusi mno. Kama vile mafuta ya bunduki kumbe jua kali.
Jua linawaka sana baba, linawaka.
Yaani mno mno. Na ndio maana mkao weusi kama mafuta ya bunduki linawaka jua. Yeah.
Mzoe ndo babangu.
Babako mtu wa matani sana.
Mno sana. Haya.
Sasa baba,
Ndio.
huyu anaitwa Chongi.
Chongi.
Chongi huyu ndo baba yangu.
Na kweli anaonekana usoni huyu kweli chongi.
Baba bwana.
Yeah.
Babangu ndo Wachina watengeneza barabara, akamtia mama mimba akakimbia.
Huyo chongi. Huyo chongi kwangu mimi homa eh.
Babangu muda mrefu umelia, umesononeka, umeongea maneno mengi mpaka unataka kunivulia na nguo niachie laana baba.
Sana. Sana.
Mwanangu umekuwa mkubwa, mwanangu nimekuchoka, mwanangu unanitia aibu, unapita sebuleni na kikanga, sijui mwanao hivi, yaani maneno mengi ukaniwekea na vikao babangu.
Ndo maana yake.
Mpaka siku mimi ukanyima chakula. Nilale njaa ili nipatie akili ya kutimiza unachokitaka babangu. Sasa leo nimepata akili, nimetimiza unachokitaka.
Kipi iko?
Baba mchumba ndo huyu, mwanao naolewa baba.
Yeah.
Piga vigelegele kwanza babangu.
Mchumba wa geki. Mchumba wa hivi.
Babangu unaambia unataka kuolewa mwanao, haya ndio mchumba huyo.
Basi yameisha. Baba samahani. Naomba tutambuliane, sawa? Tutambue.
Unajua baba, hawa wasichana wanapofika umri fulani nilipata lawama zako, maana baba anataka niolewe, baba anataka niwe na mchumba, nikasema hakuna, inabidi na mimi nikaonane na baba ili tu ya confirm mambo tuendaje. Ndio nimekuja leo baba.
Kweli. Yeah. Haya sasa unafanya kazi gani? Shughuli zako haswa katika Tanzania hii ni zipi?
Kwanza mimi nipo Dodoma hapo. Nipo Dodoma.
Kwa bunge.
Hamna, mimi nipo Mpwapwa huku.
Huko mule ndani bungeni?
Dodoma Mpwapwa. Mpwapwa huku.
Unashughulika na nini?
Faza sisi kule bwana si vibarua tu wa kuchunga chunga ng'ombe, tunachunga ng'ombe, kwa siku tunagaiwa buku.
Yeah.
Sasa huyu akaniambiaje bwana, babangu ana nyumba kule mjini na anataka niwe na mchumba. Akaniambia basi, akanitumia nauli.
Sio mchumba, mume.
Mume, si ulinitumia nauli ile?
Nikutumie.
Ulimwomba baba.
Baba si baba kumbuka nikwambia ana shida na hela 50,000.
Babako ana moyo.
Yeah.
Sasa ile ukatuma ile nauli, tufanye wewe ndio ulinitumia. Ukanitumia nauli, ndio mimi nikapanda gari, nimeshuka hapo Mbezi. Kwa hiyo jioni tutatoka wote. Tutaenda wote kwenda kuchukua mizigo pale. Tutaenda kuchukua mizigo mabegi mabegi yangu.
Baba gari yake ipo ina mafuta.
Umeleta mizigo.
Kuna miogo? Miogo visamvu vipo.
Yeah. Kazi ninayo leo.
Na aliniambia sana baba kuwa anapenda mbaazi, nikaamua nikubebea hata debe moja.
Na mahindi debe mbili kaleta.
Mahindi hapo. Sasa yale mahindi katukiamua tufanye biashara ya kuchoma mahindi, yani teknolojia sasa tunachoma hapo mahindi kipande 100 ya unga, sawa.
Yale ya unga mpenzi. Sio yale ya kuchoma, si debe mbili zile.
Ya sawa, hamna shida.
Baba ndio hivyo, mwanao mchumba ndio huyu nimemkuletea hapa, sitaki tena kelele.
We maliza tu.
Oh, olewe. Oh, sijui nini na kaka umfikishia habari kwamba mchumba nishampata muwe hapa.
We.
Kwa kazi kwenu kufungisha ndoa.
Mna TV ndani?
Kila kitu friji, TV.
TV ipo? Maana kuna tafsiri nilikuwa naifuatiliaga. Unajua kwa tunaangalia katika mabanda ya picha.
Ah, tamthilia gani ile?
Ile jina lenyewe linatoka toka. Inabidi utaongea na baba wewe ananipa remote nikaa nayo.
Sasa baba, ni hivi. Kuna mizigo kule umekuja nayo, si ndio?
Inakuja saa 1. Tutatoka wote tutaenda kupokea.
Sikizeni. Wewe na mchumba wako sawa, nendeni mkatafute sehemu ya kulala. Humu mimi sina nafasi.
Anasema
Jinsi ninavyowaona hivi ilivyo, hii ni shida hii. Yaani hii nani mzigo mkubwa kwangu huu. Hamna cha uchumba wala ni upuzi mtupu hapo uliokuwepo hapo. Hizi mizigo ni mizigo. Na maana unataka kuishi hapa. Yeah. Katafute sehemu ya kulala we mwenyeji. Utaipata sehemu ya kulala na msikanyage huko.
Baba si unataka mimi niolewe?
Mpaka ukiumwa, ukijisikia unaumwa na malaria, baba mimi naumwa. Na uje peke yako sasa unaumwa.
Sasa lakini si mkoa unasema mimi nilete mchumba nyumbani, unataka mimi niolewe. Mchumba huyu hapa. Tena mnamkataa, mnataka nini?
Hamna kitu humu.
ana chumba chako sikipo humu, kwa nini atufukuze?
Humu hamna kitu humu. Huu mzigo tu umeniletea huu. Huu ni mzigo huu.
Baba uko unataka mchumba wa aina gani?
Nimesema hivi msicheleweshe wala msinipoteze malengo yangu. Nendeni mkatafute sehemu ya kulala. Nendeni.
Basi baba, mimi nimekuelewa kwa hayo tuliongea na nimekuelewa babangu. Cha kufanya tu mimi siwezi kubaki hapa, inabidi tu niondoke kwetu. Siwezi tena kuishi hapa.
Bora, bora, bora. Ehe, bora.
Na wewe baba una makosa, huyu ndio mwenye makosa hakukwambia chochote. Sasa hapa kilichokuwepo tu baba tu nipe 50,000 nipate nauli ya kurudia kijijini.
Yeah. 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 Umeona kazi hiyo sasa? Mzigo unanielewa, unazidi mzigo tu kunielemea mimi. Haya, huyo nauli kutoka kwenu kuja hapa likupa nani?
Asi ulinitumia wewe, ulimpa huyu ndo akanitumia.
Mwambie sasa akupe na wewe urudi kwenu. Unaponing'ang'ania mimi ndo vipi?
Mwambie baba akupe 50,000 basi unipe nauli nirudi nyumbani.
Yeah.
Baba, naomba 50,000.
Nyoro nyoro.